Hamjambo, hamjambo wasikilizaji na watazamaji wangu wa kipindi hiki chetu ambacho lengo lake ni kuleta matumaini kwa yoyote ambaye anakitazama na kusikiliza. Wiki hii tutakuwa tukiangalia mambo mbalimbali. Mtakumbuka wiki iliyopita John Maina Githu alienda Amerika na kurudi, na akasema huko hatarudi tena hata akipewa senti kiasi gani. Leo tunaye katika studio. Mtakumbuka kwamba alisema kuwa alikuwa amestaafu. Leo tunataka tuangalie maisha ya kustaafu. John Maina Githu, hilo ndilo jina ambalo umeniambia. Ulistaafu mwaka gani?
Mimi nilistaafu mwaka wa 2004 na katika hiyo hali nikaenda nyumbani.
Naam, baada ya kwenda nyumbani, maisha yalikuwa vipi baada ya kustaafu?
Wakati nilistaafu nilifikiwa na wakati ambapo nilikuwa na changamoto nyingi zaidi na mambo niliona yamenizidia, na sikukuamini ya kwamba naenda nyumbani, sababu nilikuwa nimezoea maisha hayo ya mshahara kila mwisho wa mwezi.
Hebu turudi nyuma kidogo. Ulipostaafu, wewe ulipewa barua ama ulikuwa unajua kwamba utastaafu?
Vile ilikuwa ni ya kwamba tukiwa katika staff room, headmaster alinikaribia akaniambia ya kwamba ana zawadi. Na nikafikiria pengine ni senti au ni kitu fulani ambacho ananiambia ni zawadi. Lakini nilipofika ofisini mwake alinipatia barua ya kuonyesha ya kwamba nimebakiza mwaka moja ili niende likizo.
Ulijisikia vipi baada ya kupewa hiyo barua?
Nilijisikia roho yangu imeenda chini na nikaona pengine maisha yamekuwa mengine, sababu sikuamini ya kwamba miaka hiyo ingefika wakati ule. Sababu ni wakati ambapo mambo yalikuwa ni kilele. Nilikuwa katika hali ya malezi ya watoto, watoto walikuwa college, wengine walikuwa university. Mambo nikasikia ya kwamba mambo yamekuwa mazito.
Hukuwa na habari kwamba utastaafu hivi kwamba ulipopewa hii barua ukashangaa vile?
Kwa kweli mtu akiwa duniani haoni ya kwamba kuna siku ambayo itafika ya kikomo cha yale ambayo anayafikia. Ilipofika nilishangaa na nikasikia kwamba jambo hilo liliniguza zaidi.
Naam, uliporudi nyumbani, ulipomwambia bibi kwamba umepewa barua ya kustaafu, alichukulia vipi jambo hilo?
Nilipomwambia aliniangalia na jicho moja na huko anaangalia upande mwingine wa watoto na mambo yale ambayo yako katika familia. Na nikajua tu pengine amekuwa na wazo ambalo anawazua na njia moja ile nyingine ya kwamba mambo yataendaje katika hali ya maisha.
Naam John, baada ya kustaafu mwaka mmoja umekuja na umeisha, maisha ya kule nyumbani yalikuwa vipi?
Kwa kweli nilikuwa nimezoea kila siku kwenda kule shuleni kuona watoto hapo na pale, mambo ni mazuri. Lakini kufika nyumbani asubuhi ya siku ya kwanza wakati nilistaafu, nilijiona ya kwamba naamka masaa yale ambayo nilikuwa tu naenda shuleni. Lakini sasa badala ya kwenda kuwahudumia watoto, nilienda kuhudumia ng'ombe wangu na mbuzi wangu, na mambo yakaanza kuwa ni mengine. Nikaanza kuona ya kwamba maisha yamekuwa mengine kabisa.
Naam John, unasema ng'ombe wako na mbuzi wako na hata kuku wako. Ulikuwa umejenga ulipokuwa umestaafu, ulikuwa na shamba lako ama ulikuwa umekomboa nyumba?
Kwa kweli nilikuwa katika shamba langu, na katika hali ya maisha nili invest in children. Na sikuwa na hiyo nyumba ya kifahari, lakini niliona ya kwamba yale ambayo nilikuwa nimefanya na kanyumba kangu hapo maisha yalikuwa ni mazuri, na nilikafurahia sababu kalikuwa kadogo, na katika hiyo nyumba kulikuwa kuna upendo na mambo yalikuwa mazuri. Nilijua ya kwamba nimeinvest in children na hayo mambo yalinipatia furaha na nikaona ya kwamba nitaendelea na maisha.
John, naona ungali unakumbuka kile Kiingereza ulikuwa unasoma kule. Kwa hivyo unatuambia ulikuwa na shamba lako. Unatuambia ulikuwa na nyumba yako. Kwa hivyo ulikuwa umeweka ng'ombe na kadhalika na mambo hayo mengine. Ni kazi gani ulifanya mbali na hawa ng'ombe, ni kazi gani ulifanya kule nyumbani?
Nilikuwa na shamba karibu eka 2 hivi, na nilijaribu kuendeleza hali ya kilimo. Na mambo ya kilimo nilijaribu kuizidisha, na tena nikanunua kagari ambako kalikuwa kapunda. Sababu nilijua maisha yamekuwa mazito, Hali ya magari na nini, pengine watu wanakimbilia tu magari wakifikiria kwamba gari ndio itakuwa suluhisho ya maisha ya kule nyumbani. Nikanunua kagari na kapunda. Sasa hiyo ndio gari langu ambalo naendelea nalo katika hali ya maisha yangu.
Naam, unatuambia watoto walikuwa katika vyuo vikuu, wengine walikuwa katika shule, kulikuwa na waliokuwa katika sekondari
Kuna mmoja tu ambaye alikuwa secondary wa mwisho, na hata sasa angali tu ako form 2 ndio ako katika shule hilo.
wa mwisho. Naam, uliwezaje sasa kupata karo ya hawa watoto?
Kwa kweli vile mambo yalikuwa mazito, sababu kuna ile tunaita pension, zile pesa mtu ambaye anapatiwa wakati anafanya kazi baada ya miaka hiyo, na ilichukua mimi muda wa miaka 3 bila kupatiwa hizo senti.
Ulibidi ungoje miaka 3.
Nilibidi ningoje miaka 3 sababu mambo yalikuwa mazito, na ilikuwa ni wakati ambapo ilikuwa ni jambo ambalo liliniguza mimi katika hali ya maisha yangu.
Karo ulitoa wapi basi ikiwa ilibidi ungoje na watoto walibidi walipiwe karo?
Vile ilikuwa ni ya kwamba katika shule nilikuwa naenda, alafu nakuta mwalimu, namwambia kwamba hali yangu iko namna hii na penshoni yangu imekwama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na pengine nikamwambia anihurumie na anipatie nafasi ili pengine wakati pension itatoka nitampatia.
Walikubali hao walimu?
Walimu walikuwa ni wakarimu, walikubali, na ilikuwa ni ya kwamba nilikaa muda huo wote nikiwa na madeni ya shule. Tena wa familia ilikuwa na hitaji kula, na pengine watu ambao walikuwa wananisaidia na habari ya kulima na nini, nao waliona huruma kwangu na wakanisaidia katika hiyo njia na wakavumilia, na mwishowe nikawaambia kwamba wakati nitapata pension nitawalipa.
Naam, miaka 3 imefika, pension ikatoka.
Ilitoka pension nikapatiwa
Sasa ilipotoka ulifanya nini na hiyo pension?
pension hiyo. Wakati ilitoka ilikuwa ni kitu ambacho kikuja na mwishowe nikaona kimemalizika hivyo, sababu nilikuwa na madeni ya shule, nilikuwa na madeni ya watu wale ambao walikuwa wamenisaidia katika habari ya ukulima, niliwalipa na kila mtu. Sasa nikasikia kwamba mambo yamekuwa mazuri,
Kwa hivyo ulifurahi baada ya hii pension kuja.
nilifurahi na pengine nikasema ya kwamba wacha nijaribu ili nusu ya pesa hizo nilipe madeni na nusu nijaribu kuweka pahali ambapo ninge invest na njia moja au ile ingine.
Kuwekeza, unasema uliwekeza. Uliwekeza katika nini?
No, jambo hili la kuwekeza ni jambo ambalo linatatanisha, linakuwa ni shida katika walimu au yeyote ambaye anaenda kustaafu. Sababu mimi nilifikiria pengine ni jaribu kuwekeza na njia ya kununua gari. Jambo hili lilikuwa ni jambo ambalo niliwaza mimi peke yangu, sikushirikisha familia yangu, sikushirikisha ndugu yangu. Niliona ya kwamba niende ili nione mjamaa mmoja ambaye tungefanya kazi naye, na nikampatia elfu karibu 250 ili naye achangie, ili tuwe tukipata senti ambazo pengine zitatusaidia katika hali ya maisha.
Kwa
Sababu katika hiyo hali alikuwa ameniambia anapata kama 30,000 kila mwezi.
hivyo ukaona utapata 30,000 kwa mwezi.
Nikaona pengine hizo 30,000 hizo, nikamwambia kwamba 10,000 angezitumia kwa repair gari na maintenance, 10,000 ingekuwa ni zake na 10,000 ingekuwa ni zangu za kila mwezi. Sasa nikajiona kwamba katika hiyo hali mambo yamekuwa mazuri.
Huyu alikuwa jamii yako ama alikuwa rafiki ama alikuwa nani huyu?
Niliona ya kwamba ni jamii yangu, nikaona nikimpatia jamii yangu huyu atanisaidia katika hali ya maisha.
Na ulipata zile 10,000 kila siku, kila mwezi?
Nao mambo ya kustaajabisha ni ya kwamba mwezi wa kwanza nilipata 10,000, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne mambo yakawa ni mazito. Mwishowe mambo nikaona ya kwamba pesa hiyo zote sikuwa napata vile nilikuwa natarajia.
Alafu ni nini kilitendeka na gari?
Gari likaenda hivi mpaka mwishowe likamalizika na njia hiyo, kila kitu kikamalizika. Mwishowe sikupata kitu, nikawa katika hiyo hali ya shida ya kifamilia.
Naam, kwa sasa unaendelea vipi katika maisha haya ya kustaafu?
Nilijikaza na Mungu kweli haachi yule ambaye namwamini. Niliendelea na nikasema ya kwamba badala ya kununua gari ambayo ni ya 250,000, nikatengeneza kagari kangu ka 20,000.
Hii ni gari ya pili. Ulituambia ulinunua gari, sasa ukatengeneza gari ya pili.
Sasa nikanunua gari ya pili, nikaona mawili.
Ukawa na magari mawili ya punda.
Sasa nikawa magari mawili ya punda.
Aha.
Sasa nikaona hii gari pengine nilikuwa nimetarajia mambo makubwa ambayo pengine nilienda halafu nikajikua katika hali ya maisha. Tufikiria mambo makubwa ambayo italeta pesa kwa haraka, lakini nikaona ya kwamba wacha nitegemee punda. Punda ambaye alimbeba Yesu katika hali ya maisha yake, pengine baraka zingerudi ili nipate kujisaidia katika hali ya maisha yangu.
John, msikilizaji na mtazamaji anauliza, ukanunua gari ya punda mara ya kwanza, mara ya pili umenunua gari ya punda.
Aha.
Hii kazi ilikuwa nafanywa na magari mawili ya punda, ilikuwa ni kazi gani? Mtazamaji angetaka kujua.
Kwa kweli miaka yangu ni miaka hiyo karibu 70 na kitu, lakini huwezi kuamini mimi najikaza katika hali ya maisha. Mimi moja huwa ni yangu ambao ni personal card ya kibinafsi ya fahari ya hali ya maisha.
Ya kibinafsi. Naam. Yes.
Na ile ingine, gari ingine nikapatia kijana yangu. Huyo kijana yangu naye alikuwa amekaa Nairobi karibu miaka 3 na mwishowe alirudi nyumbani. Sasa nikaona kile kitu ambacho ningempatia ni gari hili la zawadi ambayo ningempatia ni gari hili langu la pili.
Zawadi ambayo ungempatia. Naam, hujajibu swali langu. Haya magari yanafanya kazi gani?
Sasa hili gari la pili nilipompatia kijana yangu, amini au siamini, wakati huu anaendelea vizuri zaidi, sababu anapata pesa na ashajenga nyumba akitumia hiyo gari, na atashaoa ya pili hiyo ya punda.
Akitumia hiyo gari ya punda. Huwa anafanya kazi gani? Hujatuambia.
Kila asubuhi mapema anaamka, na yeye ndiye husaidia watu kushota maji, kuwapelekea.
Aha. Aha.
Wakati huu pengine wakati wa mavuno, yeye ndiye anabeba mahindi na kila kitu.
Aha. Aha.
Na pengine katika hali ya maisha kuna transport ambayo pengine inafanyika katika kijiji.
Na hii gari yako huwa inafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani na hii gari yako ambayo uliachwa nayo?
Asubuhi na mapema mimi huamka na tengeneza habari ya ng'ombe na kila kitu. Hizi ng'ombe, niko na ng'ombe mbili ambazo ni za zero grazing. Huwezi kuamini, mimi hujikaza na huenda karibu kilomita 1 au 2, mimi hutafuta nyasi na humletea huyu ng'ombe na mimi humlisha, na katika hiyo hali najimudu na nasaidia familia yangu.
Naam, John, ni ujumbe gani ungetaka kuambia watazamaji na wasikilizaji wangu ambao wangetaka kustaafu? Ni ujumbe gani ambao ungeweza kuambia?
Kwa kweli wakati kama huu wengi najua ya kwamba ambao wananisikiza siku zao zimefika za kustaafu, wengine tayari washastaafu. Maisha yao yanakuwa katika hali ya upweke, wanajiona ya kwamba hawezi kufanya lolote. Anajifanya tu kuwa ni mzee pale au shosho, hatoki angaa na kajembe afanye kazi kidogo pale, sababu ukitegemea pengine watoto, nao watoto wana shida zao. Kwa hivyo najikaza kiume na yafanya mambo yale ambao vijana wanafanya. Ile kitu ni kujiamini katika hali ya maisha. Tunaweza fanya na tufaulu na tupate chakula cha kila siku.
Ujumbe mzuri sana. John anasema kabla hujastaafu hakikisha kwamba umepata kishamba ama shamba mahali ambako utaenda. Amesema kabla hujastaafu hakikisha una nyumba yako mahali ambako utaenda. Na John anasisitiza kwamba hakikisha uko pamoja na familia yako ili wakati wa kustaafu familia hiyo ndio itakuunga mkono. Na mwisho kabisa John anasema tunapowekeza, tunapotumia hizo pesa ambazo tumepewa baada ya kustaafu, tujue tutaweka mradi gani, mradi utakaomsaidia. Namshukuru John kwa kufika katika studio zetu, na nitataraji wakati huo mwingine utatuletea picha ya hao ng'ombe wako, utatuletea picha ya hiyo gari ya punda, na ni asante sana kwa kufika katika studio zetu za Githu TV.
Nashukuru sana.
Hadi wiki ijayo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni Christopher Derangu mwana wa Githu. Msimamizi wa kipindi hiki ni John Maina. Kimerekodiwa katika studio za Alta Studio na Ben Mbuthia wa kule Nakuru. Hadi wiki ijayo, kwa heri.